Tukisonga mbele ni kwamba madaktari na wataalamu wa sekta ya afya ya akili wameitaka serikali kuongeza mgao wa fedha zitakazosaidia kushughulikia wagonjwa wa afya ya akili nchini. Wakizungumza hii leo mjini Eldoret kwenye hafla ya ufunguzi wa kituo cha wagonjwa wa akili cha Nawiri Recovery Center katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi mjini Eldoret, wadau hao wamesema ipo haja ya vituo zaidi kujengwa kote nchini kukabili ongezeko la visa vya wagonjwa wa akili nchini. Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya akili katika hospitali ya MTRA, Dr. Edith Kuoba, kaunti ya Nandi ina zaidi ya visa 40 watu walio na matatizo ya akili wameripotiwa hivi majuzi, huku wakieleza kuwa visa hivyo vinazidi kuongezeka. Aidha, wito umetolewa kwa jamii kuhamasishwa jinsi ya kukabiliana na watu walio na matatizo hayo.
If you look at the World Health Organization, the figures that they have most recently is that less than 2% of the national budget in Kenya is going to mental health. And the hope is that there can be improvement both at the national level and the county level, because the truth is there's no health without mental health. And the truth is every Kenyan has a right to access healthcare, including mental health care. So the hope is that all people who are in position of power will do what they need to do so that they can invest a little more in mental health care so that people don't continue suffering. Psychosocial rehabilitation is possible, trying to improve the lives of people with a severe mental illness so that they can integrate better in the community. So what we do here is we first of all enable them understand their illness through what we call more the illness management and recovery, which is a curriculum that they go through. But we also teach them that they can live an independent life. So we teach them skills.
It only costed us 25 million shillings. But the grant itself is about $1 million for year one. There was also $1 million for year two. So there is a lot of activities, those trainings here, the going out to the community, the NHIF I've mentioned, trainings, the staff, the personnel costs and all that. We are urging that through the county governments particularly, and I've seen the county governments have coalesced into economic blocks. We could consider that in every economic block there is one such regional center. Here I'm talking about one in Kisumu, one in Kakamega, another one in Nakuru, within this region. But beyond, of course, we need one in Nairobi, Central, and all the places. But there are people also in the community there who have chronic mental illness. There are people out there who are facing alcohol and drug abuse challenges. Even after rehabilitation, they still go through these challenges. And we shouldn't ignore them. We shouldn't dismiss them. And we shouldn't say that they are bewitched or things like those. Instead, we need to support them and identify and link them to a center like this.
Lazima jamii aone mambo ya huyo mtu yao kama kitu ile anahitaji, na akipewa anaongelesha yeye mzuri kwa njia ile inafaa. Sio ati ulazimishe hiyo kitu hakuna. Kwa sababu mtu ile ako na hiyo mambo ya akili, yani akili yake kupotea ni haraka. Ukimwambia hii ni haraka kupotea na kuingia line yako. Kwa sababu huwezi kuwa Steve, bora uongeleshe yeye pole pole tu na vile una twist mzuri mpaka anaelewa kweli.